Kwa hiyo lengo kuu la mafunzo haya kazini ni kuwakumbusha watumishi wa idara ya afya kuhakikisha kwamba wanawahudumia wagonjwa wote pamoja na wale wa kifua kikuu vizuri na kuwatafuta wahisiwa kama miongozo inavyoonyesha. Lakini pia tuna ili waweze na namna ya utunzaji wa takwimu, namna ya utunzaji wa takwimu kwa njia ya analogi na pamoja na njia ya kidijitali ambayo wengi wetu walikuwa hawafahamu namna ya kuingiza hizo taarifa. Zilikuwa zinaingizwa tu na mratibu. Kwa sasa natakiwa hizo taarifa pia zianze kuingizwa na wahudumu wetu wanaofanya kazi vituoni. Mafunzo haya yana umuhimu wa aina mbili. Kwanza, inawarahisishia kutoa taarifa kwa wakati ili kusiwe na tatizo, kusiwe na ukosefu wa dawa, lakini pia inawajengea uwezo wa kufahamu namna ya kumhudumia mgonjwa wa kifua kikuu na namna ya kujaza taarifa kwa usahihi. Kwa upande wa takwimu, 2020 tuliweza kuwagundua wagonjwa 210, 2021 wagonjwa 218 na 2022 wagonjwa 246. Sasa ukiangalia hizo takwimu unaona kabisa kwamba kadiri kila mwaka unavyokwenda hivi wagonjwa wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kwamba kwenye ndani ya jamii kuna wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo ndio maana tumetoa haya mafunzo ili tuhakikishe kwamba kila anayefika kwenye kituo cha huduma anachunguzwa kifua kikuu. Lakini pia wale wa ngazi ya jamii, yoyote ambaye anaona kama ana dalili za kifua kikuu basi hawahi kupata matibabu, hawahi kuja kuchunguzwa kwenye vituo vyetu vya huduma ambavyo tumevisema.
Mafunzo haya yametusaidia, yataturahisishia katika kuoda dawa za TB na ukoma MSD tutapata kiurahisi kwa sababu hatutakuwa na njia ya kuzunguka na makaratasi tena. Sasa tutakuwa tunaoda kimfumo zaidi. Kwa hiyo taarifa itamfikia DLT kwa urahisi, pia na mfamasia wa wilaya atapata taarifa kwa urahisi, na dawa pia sisi huku wa vituoni tutapata kiurahisi. Kwa hiyo itaturahisishia muda, pia tutakuwa hamna usumbufu.
Sasa kwa saizi takwimu zetu zitakwenda sahihi na kwa ubora na kwa uhakika kwamba tunapomuibua mgonjwa moja kwa moja ataonekana, kuliko wakati ule unaibua mgonjwa unapeleka specimen, pengine huwa zinachelewa kurudishiwa nini majibu, lakini kwa sasa unarahisisha kumfuatilizia na kuweza kupata majibu kwa uhakika.